Ilikuwa mbaya usiku.
Nilikuwa nanyongwa,
Roho ilikuwa inatoka.
inatolewa.
Uongo?
Kweli.
Nani nilimwambia piga simu babako kule anakufa? Yule pale. Wangapi walikuwa kwenye hilo tukio? Yaani huyu mzee Jumamosi alikuwa anakufa. Alikuwa anakufa. Jumamosi alikuwa anakufa. Usiku wa manane hali ikachange. Hali ikawa mbaya. Mungu akaniambia Parapanda njoo, njoo. Nikamwambia ndio nakusikia. Akaniambia twende. Twende. Twende nikupeleke sehemu. Mimi kwako sijawahi kufika. Nimewahi kufika?
Hujafika.
Napajua. Sasa fungua macho nikuelekeze.
Pajua.
Kwako. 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 Nyumba imekaa hivi.
Sawa.
Mlango naangalia hivi.
Sawa.
Alafu hapa kuna mti mkubwa.
Sawa.
Chini yake mlikuwa mnapika.
Sawa.
Na Jumamosi hizo, kati ya Jumamosi hapo siku mbili tatu, ulikuwa unapika nini chini ya mti? Ugali na nini? Chini ya mti. Naona huu mti mlikuwa mnautumia kuupika
Tulikuwa wanapika jiko, wanafanya jiko.
pale chini.
Ndio.
Sasa nataka nikwambie, unaona pale mnakopika. Unaona pale mnakopika?
Ndio.
Pale mnakopika.
Ndio.
Angalia upande huu. Pale mnakopika upande huu kuna ndugu wamezunguka huko.
Shemeji zangu.
Shemeji zako ndo wanaokutafuna.
Ndio.
Na Jumamosi ndo walikuwa wanakutoa roho. Mimi umeniambia mzee?
Kweli. Sijakwambia.
Mimi nimejuaje? Yaani ulikuwa unatoa roho ya huyu mzee. Ndugu. Mimi ndo maana nachukia. Jamani, undugu sio kufanana sura. Mimi nashukuru kwa babangu, mimi nilikaa na babangu wawili. Nikateseka naye. Undugu sio kufanana sura. Undugu ni kufaana. Yaani huyu akamjali mwenzake, akamhudumia mwenzake, akiona anateseka moyo wake na unaumia. Ngoja kuondolee hiyo nguvu. Baba, kwa jina la Yesu, ile mauti iliyokuwa imemkalia kifuani, na ile mauti iliyokuwa imemkalia utosini, na ile mauti iliyokuwa imemkamata koo, nasema kwa jina la Yesu, hizo nguvu ninakufulia kuanzia sasa. Bali ziwarudie wao wenyewe 7 mara 70. Mungu wa mamlaka makuu, ninatamka kila mauti na magonjwa walioyatega juu ya maisha yako, ninayavua kwa jina la Yesu. Mbali ziwarejee huko wenyewe, yale wanayofanya kwako yawarudie ili waone ugumu wake na uchungu wake. Ee Bwana, nguvu na upako ulionipa ninaupanda ndani yake. Nenda zako kakae. Kaa nao hao mbali sana. Watu wanaoshinda kwa waganga.